Ruto, Ruto, Ruto mpaka 2040.
Ruto tano tena.
Maliza.
We as TikTokers tunaenda kuwekwa katika entourage ya Ruto next year ya kucampaign on social media, na kila mtu atalipwa milioni 5 5 milioni. Hey. If you want to work for Ruto, nitafute.
Ruto, Nyako, mbona una support Ruto 2027?
I am supporting Ruto because we Kenyans tabia zetu sio nzuri hata kwa hapa kwa social media, hatupendani, tunatukanana, tunaibiana, we do all bad things. Na mnasema Ruto ni mbaya, huyo ndio tunamtaka. Majenzi hawana heshima hapa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mwiti umesuspendiwa.
Mwiti na ashakunywa vitu.
Si ndio, si nilisuspendiwa.
Amelewa.
Sasa nilikwambia nilisupendiwa sasa nini? Ile wakati.
Guys, hebu ulikuwa tusi nani?
Mwiti.
No, mimi hata sitaki followers, mimi nimekuja tu kunini kuchill.
Mwiti, hebu nitumie hapo lion. Nishai kukutumia lions mingi sana.
Oh, Yako shainitumia mbili peke yake.
Nitumie kamoja tu.
Ndakuja ndakusurprise.
Emwe.
Lazima nikusurprise one of this fine day.
Na kwani Nyako siku hizi
Unajua wewe ndio umetake
So
gifters wako
over.
unajua ni rafiki yangu, hata waseme nini.
wako?
Wewe ni rafiki yangu.
Nyako uliisha.
Yeah.
Mwiti umepoteza account.
Si ndio? Hii TikTok lazima tupendane whether we like it or not.
No, imesuspendiwa. Kama mimi Nyako, hata kama nakosananga na Nyako, sisi ni marafiki, ni rafiki yangu, anani blocking, anani unblock.
Oh.
Sasa yani ameni block kwa
And we are the legends of this platform. The legends.
Hii TikTok hakunanga permanent enemies, hakunanga permanent enemies.
yeah. Lazima nitakusurprise.
Thank you.
Nimeona hata watu wengine wamerudiana juzi.
Miti.
Yeah.
This is the TikTok we want.
Miti.
Yes.
Mimi niliomba mpaka pole na watu wengine bado wananichokoza maneno. Nilishasema pole, niliteleza.
Yeah, wachana na mambo ya watu. Mimi Nyako ndo nimekuja nimependa kuambia Nyako lazima tupigie Ruto. Hata mimi napigia Ruto na
Uko saidi yangu. Ruto, Ruto, Ruto mpaka 2040.
Ruto tano tena.
Maliza.
We as TikTokers tunaenda kuwekwa katika entourage ya Ruto next year ya kucampaign on social media, na kila mtu atalipwa milioni 5 5 milioni. Hey. If you want to work for Ruto, nitafute.
Ruto, Nyako, mbona una support Ruto 2027?
I am supporting Ruto because we Kenyans tabia zetu sio nzuri hata kwa hapa kwa social media, hatupendani, tunatukanana, tunaibiana, we do all bad things. Na mnasema Ruto ni mbaya, huyo ndio tunamtaka. Majenzi hawana heshima hapa, wakiona watu kama sisi hapa, shosho shosho, wacheni tuvotie guka. Ruto ni guka mwenzetu. Gen Z wang'ang'ane na mambo yao, mia inihusu. Na mjue baba pia sha crossover ako kwa Ruto, so there is no way we are going back.
Ya baba nani alisha? Mwiti.
Niambie ni safi.
Kura yako ni ya Ruto.
Sasa ndio nimekuja kuambia Nyako lazima tu mzee unajua. Unajua mali safi sisi nini?
Lakini naona unataka za kuleta uo TikTok. Naona uo inakuja.
Unajua mimi na Nyako sisi si ma Gen Z. Sisi si ma Gen Z. Sisi unajua si mimi Nyako ako na 40, mimi niko na 40, naelekea 40. Naelekea 40 pia. Sasa ndio nimekuja kuambia Nyako hapo ndio nakuja kumuunga mkono. Yeah. Yeah.
Mwiti uko 40 ama umekuwa mdosi mpaka ukachange age?
Anyway, yeah. Niko Hapana, si mimi nakuanga 40 years old, Nyako.
Owada, wacha nikwambie Nyako.
Na hujafika sidhani.
Acha nikwambie mali safi.
Nyako.
Nyako ananitanga mdosi na yeye ndo mdosi.
Nyako na ni mdogo.
Mwiti. Mimi
Nyako ni
Hapana, wewe Nyako.
mlinipeleka kwa mganga mkaiba nyota yangu.
mdosi.
Koma.
Hakuna nyota imeibiwa, itarudi tu.
Wacha nikwambie. Let me tell you, Nyako sasa alikuwa mdosi.
Koma, koma.
Itarudi Nyako, acha nikwambie nyota ipoteangi kwa hii app.
Na Nyako ali
Itarudi hata watu washangae sana.
Itarudi.
Itarudi, hakuna nyota ya mtu inaipotea. Najua kuna time ya up season na low season kwa kila kitu. Kwa hivyo uli take break ukanini, itakuja tu polepole.
yeah.
Urudi tena kwa ule Nyako.
Thank you for encouraging me. Thank you, thank you.
Yeah.
At least niko na hope.
Yeah, so hakuna nyota imepotea, itakaa mtu.
Haya, wacha tungoje nyota irudi alafu muanze kunitukana na machungu.
Yeah.
Hizo lions ndio huwa zinaleta matusi.
Kwanza sasa hata mali safi atakutukana.
Ni uchungu.
Hey,
Kwa nini anapata?
hata mali safi mwenyewe. Anyway, Nyako.
Sahii hakuna matusi, tunapendana. Sahii hakuna gift, tunapendana.
Yeah. Mimi nilikuwa nimekuja kukuambia, nimekuja, nimepanda, nilikuwa napanda hapa kukusalimia, nimekumiss na nilikuwa nimekumiss sana. Ndio maana acha nikuambie, hata nikikutafuta, hata unaonanga na kutafutanga mimi, hata kila mtu ukinyamaza, mimi ndo nasema kwanza wa kwanza kufanya video, nauliza kwani Nyako alienda?
Sema ni vile nimesota umenimiss.
Nyako alienda? Sijui, unajua mimi nakumiss.
Mwiti, mganga ashakwambia I am coming back full swing, unifuate.
Yeah. Hata sasa nilikuwa nakotaka kukuambia
Mganga ashakuangalilia kwa maji.
ulini blockingi kwa hii main account. So ni unblock kwa main account yangu.
Wacha ni unblock, wacha ni
Yeah, ni unblock kwa hii main account yangu. Ndio nilikuwa nakuja kujitetea.
hii account hata hujanifollow.
Si kwa hii, kwa ile kwa main account, ile main account yangu ulini blockingi.
Oh, I will unblock you.
Yeah, uni unblock aki najua mimi nakupenda na kumiss. Hata naona unajua nilikufungulia sudo naitwa Njeri.
Wewe ushaenda kwa mganga, mganga amekwambia kitu juu yangu.
Kwa hiyo sudo yangu ndio nilikufungulia, nilikuwa nakuja kukuwatch kwa sababu ya kuniblock. Ndio kukumiss.
Mwiti.
Yeah. Yeah, anyway,
Amo tapatok. Amo patatok ututafutie the kitling.
yeah. Yeah. So, anaitwa Amatic Pro na huyo ni mstinji bali sasa hata usimuitishe kitingli. Huyo umeona hapo? Hey, ni mstinji, hata kuangalia tu hivi ngee. Mtapiga story hapo, hawezi tafuta.
Mwiti, unaweza sema hivyo swali.
Yeah. Yeah, pole, unajua na joke.
Amonatic.
Unajua, yeah. So mmiacheni nishuke.
Amo tokomatic ututumie the
Sawa,
Yeah, mali safi, acha mimi
kitling.
nani?
nishuke. Nilikuwa nakuja kuambia Nyako ani unblock.
Salimia mganga Mwiti, msalimie.
Kwani mtu anaendaga kwa mganga? Mtu anaendaga kwa mganga?
Sasa Nyako ameanza kunichamba. Sasa sisi tumesema tupendane, Nyako ameanza kunichamba. Mnaona ni yetu amenianzia. Ameanza kunichamba jameni. Mnaona ni yetu amenianzia.
Like Mwiti nataka kuambia, Mwiti baadaye kuna nataka kuambia.
Yeah.
Mwiti, what about tukipeleka ile hii TikTok, ile TikTok ilikuwa kitambo.
Yeah.
Can it work?
Si kama hii ndio ilikuwanga TikTok. Tulikuwa tunaenda tuna have fun, tunachekeshana, tunachambana, kesho yake tunarudi tunapendana. Utanipata niko side ya Nyako, Nyako ako side yangu, tunachambana kesho.
Exactly. Tulikuwa tunakanyaga Lady Jacqueline sawa sawa.
Sawa sawa. Kesho yake mnanipata niko kwa Lady Jacqueline, tunachambaraza Nyako, tunapendana tena. Ni hivyo.
Yeah, this is the TikTok we went.
Ilikuwanga tu entertainment purposes.
Alafu lakini unajua watu wameingia ni wale wa kuua mtu.
Lakini nini Mwiti,
Wanataka nini akina watu kama JB Kiparango, unajua mimi siogopangi Nyako natajanga majina. Mtu kama JB, mtu anaweka chuki akina Musau, hao ndo walikuja karibu hii TikTok. Akina Otot wamekuja piga mpaka anataka kukuua, anataka kushikwa, yani anataka kuona ukisafa.
Yani ukweli.
Yaani kulikuja na watu wengine, yani roho ngumu, roho unaelewa? Hao ndo walikuja karibu hii TikTok.
Mwiti, nikuulize.
Yeah.
Unajua kitambo kulikuwa na hizi nini ma families.
Yeah.
So unaweza taka hizo ma families zirudi. Juu hizo ma families zilikuwa zinaharibu.
Yeah, kitambo tulikuwa poa mazee.
Sasa na mali safi ya oi, unasema family na oi,
Lakini
Na unasema hizo TikTok families unapata sijui
oi hapo unasema family gani?
Mwiti wewe umeoa?
wako kwa family au wako kwa
Kama the mali safi family ama
Aha, kama tuseme ni Mali Safi family, watu wako hapa.
Yeah, sasa Mali Safi anapata bibi lini? Acha tu Mali Safi atufocus na kuchambana. Baba ya family. Mali Safi amekataa kuoa. Yeah. Anyway, mimi Nyako, mimi nilikuwa nimepanda hapa kukuambia please ni unblock akiwoye mama. Mimi ni unblock na tuchezange game moja mbili, moja mbili.
I will.
Ni unblock mimi yeah, sina shida na wewe.
Mwiti, I will. I will.
Mimi nakupenda.
Mwiti ashanusa threat hapa mbele. Ukiona Mwiti ananiomba milionea mzima anaomba paupa.
Hapana, si acha nikwambie Nyako. Nyako, acha nikwambie mimi kenye Nyako, acha nikwambie kenye mimi najua.
I'm one block. Hey.
Nyako, acha nikwambie kenye najua. Mimi kenye najua ya Nyako ni ya Nyako. Ya Mwiti itakuwa ya Mwiti. Nikuwe na 30 hii TikTok ni kubwa, ni kama keki. Mtu nikiwa na 20% natosheka na yenye niko nayo. Nyako akiwa na 80% mimi natosheka na kenye niko nayo Nyako. Nyako, na sasa ikifungwa tutapigania nini Nyako?
Hapo sasa. Yeah.
Hii kitu hata inaweza fungwa tuseme waseme hata hakuna gifting. Ibaki sasa entertainment. Watu watakuwa wanapigania nini? Ya, kama ni ya Nyako, kama ni ya Mali Safi ni ya Mali Safi. Kama ni ya mtu mwingine ni ya mtu mwingine. Kama ni yangu itakuja iseme waseme leo Mwiti leo tunamsupport Mwiti. Itakuwa yangu. Yeah.
That's true.
Yeah, ni hivyo. So mimi sina chuki.
Yeah, na gifter wako ni gifter wako. It is like that, guys.
Precisely. So ndo mimi, yeah, ndo nilikuwa nakwambia mimi ni unblock, tutakuwa tunacheza game moja mbili pale pale.
Yeah. Sawa. Thank you.
Haya ni sawa Nyako.
I'll do that.
Acha mimi nishuke Mali Safi. Haya, asante Mali Safi kwa.
Haya, sa guys, wacha mimi hata
Haya.
Haya.
mimi nini.
Okay.
Nyako, thank you so much for joining me. We captured. This is the TikTok we used to have. Lakini siku hizi ukienda matusi kubwa kubwa mara kitambo tukuwa
Yeah.
By the
natusi watu ile ya DP.
Imekuwa little.
way, Nyako, mnafaa ku advocate for peace.
Guys, kwani wametoka? Guys, by the way, this is what I want to say. I was trying to express myself, but I expressed myself in the wrong timing. I expressed myself in the wrong timing. Guys, Boscan amepoteza bibi yake na watoto na mtoto guys. Wacha tuombe Boscan, tumweke kwa maombi. Mimi kama TikToker I feel Boscan pain. But kwa depend na hasira nilikuwa nayo ndio maana niliongea hivyo. So guys, let us join our aunt. In any case, Boscan needs support. I will there Boscan. Aitapata hizi mambo I think I say it to umoja the problem TikTokers, you guys don't know how I express myself. I think mimi sijui kuongea. I don't know how to handle issues. So after Mwiti kuja kuniongelesha, Mwiti is my friend. Mwiti hata sometimes na hiyo gari yake na hiyo kadudu yake anapitaka kwa saluni yangu ananiwevia. So Mwiti is my friend. Mwiti amekuja kuniongelesha, aliniongelesha na tikasikia. So guys, pia nyinyi pia nilisema nisasema pole, nilikuwa na mazira, nilisema pole. Hii story ishe, mwache kuninsult cause mimi anyone atakuja kuninsult, I'm gonna insult you back. In case unakuja kuninsult, I'm going to insult you back. So Boscan guys, Boscan amepoteza bibi yake guys. Let us join our hand and support Boscan. Is one of our team master. So guys, let us join our Boscan to support Boscan, and it's really painful ukipoteza mtoto na bibi. And Mwiti, thank you so much. Maybe I learn a lesson somewhere. Mwiti mmoja ni mtu wangu wa chai, mtu wenzangu wa chai alikuja kuniongelesha kama mtu mzima. Akaniambia this and this is wrong.
Mali safi mambo.
Poa.
Sasa mbona mnadanganya ati ni sisi ndio tumeharibu TikTok? Mimi nishaiongelesha gifters wako. Juzi si ulipata 129,000 coins. Mimi nilikuja nikaongelesha gifters wako asiku gift. Sisi tuliharibu TikTok aje?
Aha.
Watu walichanuka bana, watu walichanuka.
Ninasema uji.
Whether you like it or not. Ni tuzoee tu. Yes, watu walichanuka. Wengine ni take, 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 you're not giving back. Eh? And there is no way to feed the street kids. This level of manipulation at street kids ndio walikuwa wanaleta magift. Chekesha, mazuzu tu ndio wanaweza buy hiyo story.
So wewe ulikuja, what's your point?
My point is watu wamechanuka. Wakadecide kufanya na pesa yao ile kitu yenye wanaona ni priority kwa maisha yao.
There is no way mtu anakusupport unamtusi. And then kukatokea nini kinembe ya age go ikalaani platform mzima. Ile kinembe pia ilichangia.
So unasema kinembe ya So unataka kusema kinembe ya Nyako ni nani TikTok?
Ile kinembe ya age go. Pia ile ililaani, pia ile iliongeza nini laana. Mazuzu tu ndio watadanganywa ati sijui ati charity ndio ilikuwa inaleta magift.
Wait, ngoja kidogo JB, JB. JB, unataka kusema unasema ati kinembe ilifanya nini?
Ile ya age go ilileta laana. Hakuna watu wa TikTok, wa Facebook walileta laana hapa.
So kinembe hiyo kinembe ilileta laana TikTok.
Hiyo ndio kitu ilifanya That is amerudi, lazima arudi atafute mboka na mimi bye Olungi.
Sasa habari yako sasa. Sasa ametoroka sasa. Sasa ndio saa hii anaibia watu TikTok. Sasa
Mbona amekimbia?
Mali safi. Mbona umemtoa, mrudishe hapa.
JB amekimbia. Nyako ameogopa Nyako.
Wapandishe bwana mali safi. Tumemisi hiyo Nyako bwana.
Warudishe hapa.
Wapandishe wote wawili. Tumemisi hiyo side ya Nyako.
JB amekimbia, JB amekimbia.
Warudi hapa.
Walete.
Rudisha watu wanatafuta nyota ya TikTok hapa.
Guy, ajabu watu wamependa chai. Eh? JB ameanza na moto na amekimbia tena.
Sijaiona vita inaisha haraka hivyo. We, kwani alikuwa na nyonga?
Mai mai. JB ameogopa.
Hebu rudisheni Nyako na JB hapa. Hala.
Ni kama JB alikuwa na nyonga.
Kwa nini JB ametoroka?
That was amazing.
JB ametoroka.
Witi.
Amemwaga haraka.
Hey, ametoroka mbio. JB kumbe hauna backbone. Unaongeanga tu lakini umeogopa. Shame on you.
Ameona sura ya Nyako akamwaga akatoka.
Akatoka mbio.
Ogopa, anapiga tu kelele huko nyuma lakini
Ngojeni niwaambie bule mitok sasa ndio mjue. Ngoja kidogo wewe siasa nyamaza. Lady J nyamaza na Mwiti nyamaza.
Sema sasa.
Ngojeni niwaambie.
Tata JB.
Ngojeni niwaambie.
Sasa.
Nani wewe Madam Carrot ngoja kwanza. Ngojeni niwaambie hata akirudi nitashuka. Mnajua kenye Nyachietha anafanya. Hii game tumecheza miaka mingi. Alikuwa anataka pande ndio tuende back and forth ndio atumie hii kama mboka.
Hakuna, ulimwogopa,
Kwani that is it. Hata mimi namwogopa na mimi
Leteni Nyako.
ulimwogopa, umetoroka kwenda huko.
namuaddress day and night mkitaka. Hey, hey, mimi situmiki ng'o.
Hakuna back and forth, umetoroka.
Wacha nikwambie Lady J, hata wewe ndio kwa maana ulikuwa umekimbia.
Ligi yako bado iko chini, wacha kujiweka kwa liga uwezi.
Hata wewe ndio imekuleta. Hata wewe you are trying the same same thing.
Sasa kwenda huko, jiweke ligi yako bwana, ligi yako bado iko chini, kwenda huko.
You are trying the same same game.
Ati unakuja hapa unasema kwamba mlitengeza, ati watu walierevuka, mliharibu TikTok, kwenda huko.
You are trying the same same game. Hey, hata wewe una try the same game na nakwambia tukianza utalia sahi na magift.
Tata, hebu kwa nini umetoroka? Tata, ulitoroka kwa nini?
Tukianza utalia Lady J. Na ndio nakwambia you are doing the same same thing.
Ulitoroka kwa nini?
Mimi hautanifunza venye nakaa kwa hii TikTok.
No, ulitoroka kwa nini? Kwa nini hautoroki sahi?
Kwa sababu nilikuwa nimemaliza point na nikajua anataka kunitumia.
If I'm doing the same thing, kwa nini hautoroki?
Mimi Olundi haizi nitumia, najua njia zake zote.
Kwa nini hautoroki? If I'm doing the same thing, kwa nini hautoroki?
I know how she
Uongo, umeogopa Nyako kwenda huko.
was about to start man. Wewe wacha nikwambie, unaona hii kitu yenye unafanya.
Tulikuwa tunangoja violence ukatoroka, chieta chieta kwenda huko.
Lady J, hebu Malisafi mute Lady J kidogo nimwambie.
Hakuna kunimute,
Unaona hii kitu yenye Lady J anafanya, guys.
hakuna kunimute.
Unaona hii kushout ana shout.
Umetoroka kwa nini?
She's expecting the same
Lady J, hebu nyamaza kidogo
Accept ya kwamba
thing.
tumalize.
ligi yako
Lady
She's
bado iko chini.
J, Lady J kidogo
expecting the same thing.
Ah, huyu
tu.
Kwenda
koti naye
But I
huko.
iliisha. Wewe Lady J
know you.
Tata,
nyamaza, koti iliisha bwana.
Najua hii game bana, mwezi
tata.
Ulikuwa unaturingia mpaka unaenda kwa president, kwa State House.
niambia chochote. Najua hii game.
Huyu koti iliisha.
I know what you're doing too well.
Lady J, koti ilienda wapi?
Koti ya Lady J na iliisha. Sasa nyamaza dakika 2.
Hata nyinyi wote mmerudi hapa juu, mnafikiria itakuwa hivyo.
Amekimbia mbio. Tata ametoroka.
Gone are the days.
Tata amekimbia.
Gone are the days. Gone are the days.
Tata, tata, tata.
Sasa
Tugeukwe. Utajua leo Haya, sawa
Baadaye.
Sawa.
Lady J.
Bye bye guys.
Yeah. Okay.
Hata nicheke ya mwisho.
Tunajua ikapunye lipa, au tutatukanwa sasa hivi. Tutatukana mpaka
Hey! Mali safi nitakuja kinyozi tafadhali. Hii dunia. Ai. Okay, kitu imenichekesha. Kitu imenichekesha nimeanguka. Nimesikia amekuja na morali nikasema basi hapa kuna chacha. Wacha tusikie umbe.
Lakini wewe JB unashinda ukifuata mtu alafu unasema ati yeye unakuja kumpea nyota. Si amekuja wewe umempa tafuta content JB. Nyako ni content creator. Wewe tafuta content yako. Wacha vitina vitina kila wakati. Twende nalo.
Warudi hapa, warudi tu hapa. Tumalize kitu. We, mali safi, nitakuja kwa kinyozi. Ai, tunajua tumehang. Ai. Wacha basi tungoje feti yetu. Mali safi, tuko hapa.
Acha amalize kulipwa usikie. Analipwa sasa.
Mali safi, koro idhi kanye? Ah, mali safi. Ama ananyoa, unajua anaweza kuwa kwa kazi. Labda mali safi amepata customer. Kioi ameenda kunyolewa. Sasa mali safi ametuachia live tufanye nini? Na amekataa kurudisha hao hapa.
Tuanguke. Na hapa sitoki, hapa ndani ya cling, sitoki mpaka ile live end. Upo.
Lakini unajua pia saa zingine mali safi kiko wapi nikiambia kikiona unagiftiwa na shika sijapona.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.